Wizara ya Afya imesema kuwa itaishtaki serikali ya kaunti ya Nairobi kwa kumwaga taka nje ya ofisi za Kenya Power. Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni ameitaka City Hall kusafisha eneo hilo mara moja ili kuwaruhusu wanaohudumu katika ofisi hizo na zile zilizoko karibu na hapo kufanya kazi zao. Wizara ya Afya inasema hatua hiyo ilikuwa ni kinyume cha sheria.
Kenya Power and Lighting has always upheld the rule of law. We have all used all legal mechanisms, and we never sunk to the point of using means that can actually be or can pose serious harm to the public. I think we really care about the public and we really care about all our customers. And at every point in time, we can never undertake an action that jeopardizes their health.
Anybody who passed through here got either infected or affected. It would be important that the county government, the director, the public health director, to make sure that they come and clean up, because the stench is still here. Come and clean up, ensure that this place is sparkling clean. Equally, I would call upon the IG. Please bring the culprits to book. Do thorough investigations, because this is criminal.